Mimi nauliza wale waliomwaga damu ya Yesu walikosea ama hawakukosea?
Ah. Aha.
Na kama walikosea ama hawakukosea, wataenda peponi ama wataenda motoni? Hiyo ndio swali langu.
Aha. Swali la mwenyekiti limekuwa swali la Muislamu kwa siku ya leo.
Naam.
Mimi nafurahi sana kwa kuwa sijawahi kupata fursa ya kujibiwa, na wacha tumwachie Askofu Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Unajua maana ya Gichuhi ni pete, sio?
Yani pete
Na pia inaweza kuwa ni ile konzi ile ya kufungia mlangoni pale.
ya
Na ile kifuniko ya nini?
Sasa funga kabisa.
ya.
Sasa funga kabisa.
Mhm.
Jibu swali.
Sasa kile ambacho mimi ningesema, kwa sababu ni kama ametoka nje ya mada kidogo, kwa sababu tunaongea mambo ya mauaji.
Hata ile ni mauaji.
Sasa unajua tunapokuja ya
Hapana, hapana, kidogo kidogo askofu. Mimi sitaki ya kulemee na sitaki tukuonee.
ya
Mimi kama mwenyekiti sitaki toke nje ya mada.
ya
Mada ya leo tunazungumzia umwagikaji wa damu
Umwagaji wa damu.
ya
na haijasemekana ya kondoo.
ya
Tunazungumzia kuhusu umwagikaji wa damu ya binadamu pasipo hatia.
ya. Mhm.
Anakuuliza damu ya Yesu, mtu aliyetumwa na Mungu duniani, mnasema kwamba alimwaga damu yake kwa ajili yenu nyinyi.
Waliomuua wakamwaga damu yake.
Hawa waliomuua, maana walifanya makosa au walifanya safi, walifanya sawa. Ikiwa walifanya makosa, tunajua makao yao ni motoni. Ikiwa walifanya nini? Walifanya vizuri, wataenda peponi.
Sawa.
Na mimi nafikiri walifanya vizuri kwa sababu mlipata wokovu.
Hiyo ndio imeleta wokovu.
Wewe usimjibie. Mimi nataka yeye Bwana Bishop.
Hapana, hapana, yeye mwenyewe amesema ukweli ya kwamba ile damu ilituletea wokovu. Sisi ndio tunaongea mambo ya wokovu, lakini nyinyi hamuongei mambo ya wokovu.
So waliomwaga damu ya Yesu.
Wacha nikuambie, hakuna mtu ambaye alimwaga damu ya Yesu, yeye mwenyewe ndiye alimwaga.
Mimi niko kwa kumwaga damu.
Yeye mwenyewe ndiye alimwaga. Hebu nifungulie kwenye, ngoja kwanza.
Alifanya suicide, alijua.
Hebu nifungulie kwenye kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8.
Naam.
Ya, hiyo damu ndio inatuokoa aliyomwaga msalabani. Na ikumwagika tu pale msalabani, alimwaga hata kabla huo msalaba hujakuja. Wacha usikie kwenye Biblia yenyewe ikikwambia. Na hakuna wokovu isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Hebu soma hapo tusikie.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia,
Na watu wote wakao juu ya nchi watamshuhudia huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu.
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima
Wewe ambao jina lako halijaandikwa kitabu cha uzima, hata hawa pia watamshuhudia. Tuendelee.
cha mwana kondoo aliyechinjwa
Cha mwana kondoo aliyechinjwa ama aliyemwaga damu yake. Aha.
tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Unajua inaposema kuchinjwa, ngoja kwanza, anyamaza, wacha nikunyoe, wacha nikutulize. Unajua inaposema kuchinja pale ni Kiswahili, lazima uelewe, yani inamaanisha aliyekufa kabla ya misingi ya dunia ijafanya nini? Ijawekwa. Wewe acha nikwambie kitu kimoja ambacho uelewi hapa, na nimekuambia tena na tena na tena, nataka usikize. Na nataka nikurudishe kwa kitu kimoja tu. Hebu twende kwenye kitabu cha waraka wa Timotheo wa kwanza 3:16.
Bwana mwenyekiti, wakati anaendelea
Ngoja kwanza, tulia. Mimi nimenyamaza. Hapana, hapana, huwezi ongea. Huwezi ongea, ni wakati wangu.
nimesimamisha muda.
Sasa she, subiri, wewe kaa unyolewe kwanza.
Ni wakati wangu sasa. Ya.
Wewe unyolewe kidogo, maana ukicheza utakatwa na wembe.
Ya. Ya.
Maana atakuja aseme tunamuonea.
Hapana. Tuendelee. Ya.
Wewe shikilia hapo.
Tulia kwanza, shikilia, inasema aje?
Shikilia kidogo.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka nimerudia tena nikawaambia hapa, hii siri ya utauwa itawachanganya miaka mingi sana. Kwa sababu huyu Yesu, nilikwambia Mungu ni mmoja. Ila Mungu anajidhihirisha kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na nilikwambia tena hiyo kitu, siri ya utauwa ni kuu sana. Endelea.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, ndio huyo Yesu Kristo.
akajulika kuwa na haki katika roho,
Akajulikana kuwa na haki katika roho wakati alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Si ule jua alikuja juu yake na sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu. Tuendelee. Akadhihirishwa kwenye roho. Tuendelee.
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa,
Akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa,
akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu kwenye utukufu. Kwa hivyo Yesu Kristo, hata unapomuona hapo msalabani ati ndio damu, na alimwaga damu kabla misingi ya dunia haijawekwa. Na hiyo damu alimwaga kwa sababu ya kitu kimoja. Hauwezi okolewa bila damu. Hata siku ya leo mambo ikiwa imechanganyika mahali, utaona watu saa zingine kwa ngoja wale ambao waamini damu ya Yesu ndio unaona wanachinja hapo. Na nafikiri ndio mnachinja chinja nyinyi pia. Kwa sababu nasikia mnachinja sana wakati mwingine. Kwa sababu kama mngejua siri ya damu ya Yesu, Aliyomwaga msalabani kwa sababu ya wokovu wetu, haungemwaga damu nyingine. Hebu nisomee hapa napomalizia. Nisomee Waebrania 9:22. Kwanza anzia 13 na 14 na 22. Wacha tusikie.
Waebrania 9 9 ngapi?
Ya 9 13 14 na 22.
9 13, sio?
Ya. Kwa hivyo Yesu alimwaga damu yake, hakuna mtu alimwaga damu yake. Yeye mwenyewe ndo alimwaga hiyo damu yake ili tuokoke sisi ambao hatujamjua. Tuendelee. Tulia kwanza.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi
na fahali na majivu ya damu ya ng'ombe
na mafahali na majivu ya ng'ombe
walionyunyizia wenye uchafu
walionyunyiziwa wenye uchafu
utakasa hata kuusafisha mwili,
utakasa hata kusafisha mwili.
basi si zaidi damu yake Kristo ambaye
Unaona? Basi si zaidi damu yake Yesu Kristo ambaye
kwamba kwa roho
kwamba kwa
wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka,
roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu, alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Hakuna mtu atoe hiyo nafsi yake, yeye mwenyewe ndiye atoe hiyo nafsi yake.
Sawa, sawa, sawa.
Ngoja kwanza maliza.
Muda umeisha, alafu
sadaka isiyo na mawaa itawasafisha dhamira zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Isiyokuwa na mawaa itawasafisha dhamira zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. 22 ndio tumalizie.
22 ndio tumalizie.
Aha. Ya.
Inasema hivi 22: na katika Taurati
Aha. Na katika Taurati
karibu vitu vyote
karibu vitu vyote usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna wokovu.
husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Basi mimi nimekuonyesha kabisa,
Mwisho Bishop ameharibu maneno.
Ndio.
ndio nimeitia moto.
Ngoja kidogo.
Tulikuwa tukipiga umwagaji wa damu. Amemalizia sasa, ukimwaga damu ni wokovu.
Ndio.
So tena amekubali umwagaji wa damu ambao sisi kama Waislamu tunaupiga vita. Alafu amesema Yesu alichinjwa. Hii alichinjwa, si mimi ndio shida yangu. Waliomchinja watapata uzima wa milele ama wataenda motoni?
Ndio swali sasa.
Basi swali ndilo hii, swali ndilo hii, na nimekwambia kabisa hakuna mtu yeyote aliyemuua Yesu.
Maana sio alijichinja na yeye kuchinjwa.
Wewe ngoja tu nikwambie, sikiza vizuri. Yeye mwenyewe nimesoma hapa, amesema yeye mwenyewe ndio alitoa nafsi yake. Kwa hivyo hata wale waliokuja pale, yeye mwenyewe alikuwa ameshajitoa already.
Kwa hivyo alijua.
Alikuwa ameshajitoa kwa sababu ya kuokoa ulimwengu.
Alijua.
Kwa hivyo alijiua.
Yesu alijua.
Ati Yesu alijiua? Mimi nimekwambia kabisa alitoa nafsi yake. Sio?
Ndio Kiswahili kigumu.
Hebu rudia hapo kwenye nini? Ngoja kwanza turudie hapo.
Okay.
Twende Waebrania. Waebrania 9:14.
Waebrania 9:14.
Yeye wacha turudi hapo. Wewe ambao hujaokoka, umfuate Yesu na umwamini na ukubali damu yake ikusafishe.
Na ujua alijua.
Yesu mwenyewe alitoa nafsi yake.
Nini maana ya kutoa nafsi?
Alitoa nafsi yake yeye mwenyewe ili aokoe ulimwengu. Hivyo ndio Bible inasema. Soma hapo tusikie. Ngoja kwanza.
Mimi nimeanza kukuelewa.
Ngoja sasa, ngoja pale kwanza some.
Nimeanza kukuelewa.
Nasemaje? Umenielewa? Kama umenielewa basi ubarikiwe.
Anasema nimeanza kukuelewa.
Ubarikiwe sana. Tuendelee. Tuendelee hapo.
Pale msalabani alijipigilia msalabani.
Tuendelee pale, soma hapo mimi nakwambia.
Msome andiko, msome andiko.
Basi si zaidi damu yake Kristo, basi si zaidi damu yake Kristo
Rudia tena pole pole. Basi si zaidi damu yake Kristo
ambaye kwamba kwa Roho wa milele
ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake yeye mwenyewe.
alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa
Sasa wewe si wa Mungu, utamuua aje Mungu?
Hii ni suicide.
Ngoja kwanza, utamuua aje Mungu? Yeye mwenyewe, ngoja nikwambie, utamuua aje Mungu?
Sasa nikujibu. Sasa la kujibu.
Utamuua aje Mungu? Mungu mwenyewe.
Mimi nauliza hivi, Bwana mwenyekiti.
Kidogo, naona hapa nataka tuelewane. Pande zote nataka tuelewane.
Yeah.
Shida ya huyu ni kwamba nyinyi mnatuhubiria kwamba Yesu alimwaga damu, akafa, alisulubiwa akafa
Na akafufuka.
Maana hakujipeleka msalabani.
na akafufuka.
Na akaenda mbinguni.
Kwa hivyo ile, subiri kidogo.
Na akarudi. Haya.
Huko ni sawa, tukatai. Kile kifo msalabani. Kwa hivyo Yesu kajiua.
Yesu anaweza jiua aje?
ama Ramadhani.
Ngoja, anaweza jiua. Mungu hawezi uawa na mtu yoyote.
Kwa urahisi tu
Mungu ana uwezo, Mungu ana uwezo yeye mwenyewe. Na hapo imesema kabisa alitoa nafsi yake yeye mwenyewe.
niamue tu
Okay, sawa.
naamua.
Msalabani kulikufa mtu.
Msalabani. Msalabani vile Biblia inasema ya kwamba alikata roho yake. Lakini uwezo wa Mungu, hiyo ndio nataka ujue hivyo.
Kwa hivyo kuna mtu alikufa msalabani.
Ati, hebu rudia.
Msalabani kuna kifo kilitokea.
Sio, hiyo Mungu anaweza kufa aje?
Tunapozungumza kuhusu msalaba, akakata roho yake, nani aliyekufa msalabani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo pale msalabani alijiua.
Anaweza jua, Mungu hawezi jua, Mungu hawezi kufa.
Kwa Kwa hivyo yeye akajipandisha msalabani.
Ile mishumari alijipigilia.
Sikiza hapa nikwambie.
Maana Bishop kidogo na mimi mwenyekiti, nataka muelewane nyinyi.
Sasa nyinyi
Nataka pande zote muelewane.
Naam. Naam.
Bishop umweleze huyu kwa sababu unaposema Yesu alimwaga damu mara saba kama kuhani. Si ni kweli?
Kama vile kuhani alikuwa anamwaga damu yake mara saba.
Mara saba. Hii damu ya Yesu moja nikasikia ukisema kwamba ni msumari katika miguu yake, ingine alivalishwa kofia ya miiba, ingine ni kutahiri.
Ingine ya kutahiri.
Ya?
Huyu aliyemtahiri Mungu akamwaga damu yake. Huyo tunaweza sema sawa, yule
Unajua kitu kimoja?
Huyo tumsahau, huyo hatuna shida
gariba.
Hapana.
naye.
Unajua kitu kimoja lazima muelewe. Biblia inasema ya kwamba pale kwenye kitabu cha 1 Timothy chapter 3 verse 16 ya kwamba Mungu alidhihirishwa kama mwanadamu. Ni kweli ama ni uongo?
Nani alimdhihirisha?
Nani alimdhihirisha?
Yeye mwenyewe ana uwezo wa kujidhihirisha. Ni nini Mungu hawezi fanya?
Na kwa nini nimesema alidhihirishwa?
Kama yeye mwenyewe amesema anaweza tengeneza mawe mpaka imwabudu.
Mungu kuna kitu hawezi fanya, hawezi patia mwanadamu utukufu wake.
Ile kitu ambayo uelewi, na unisikize vizuri sana hapa.
Naam.
Na nimekuambia kwenye ile kitabu ya Timotheo wa kwanza 3:16, siri ya utauwa itakusumbua miaka mingi sana.
Siri. Lakini askofu unakumbuka
Hawasi mwenyekiti, mbona unaingilia?
hata nataka nipate faida.
Wacha nishughulikiane na huyu. Siri ya utauwa, na nakwambia kutoka siku ya leo. Hebu nifungulie kwenye kitabu cha Waefeso 3:9. Nifungulie kwenye kitabu, ngoja kwanza.
Mimi ameniharibu akili. Mimi nilijua kwamba kuna watu walimuua Yesu akamwaga damu, nitaka kujua sawa.
Mimi sijakuharibu akili. Hakuna mtu anaweza kuwa Mungu. Yesu mwenyewe alisema nilitoa nafsi yangu mimi mwenyewe.
Amesema hakuna. Sasa mimi hiyo nimeelewa.
Amesema yeye mwenyewe atoa nafsi yake. Yeah.
Kama watu hawakuua Yesu, sawa, kwa sababu Yesu hawezi kuua.
Hebu soma hapo ambapo nimekuambia.
Sasa mimi swali kubwa
Waefeso,
Waefeso 3:9.
likaibuka hapa. Je, kama hakuuliwa na watu, alijiua?
Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya. Lakini Mungu, Biblia imesema alitoa nafsi yake yeye mwenyewe.
Alijipigia misumari msalabani.
Alijitoa nafsi. Hebu soma hapo kwanza tusikie vile Biblia inasema. Soma hapo tusikie vile inasema.
na kuangaza watu wote wajue habari.
Anzia mstari wa 8.
8.
Aha.
Mimi niliye mdogo
Mimi niliye mdogo, huyo ni Paulo anasema,
kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote,
kuliko yeye aliye mdogo kwa watakatifu, yale alikuwa anajishusha yeye mwenyewe.
nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika,
Nilipewa neema hii ya kuhubiri mataifa utajiri wake Yesu ndio usiopimika, ndio naona na kuchanganya, usiopimika. Tuendelee, ndio unajaribu kupima wewe, lakini huwezi pimika pale. Tuendelee. Unajaribu kupima lakini huwezi pimika. Tuendelee.
na kuangaza watu wote wajue
Na kuangaza watu wote wajue
habari za madaraka ya siri hiyo,
habari za madaraka ya siri. Siri hiyo, siri. Unajua kuna zile siri mko nazo za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazo kuna siri za Yesu Kristo ambazo hamzielewi, na ndio zinawachanganya, ndio zinawasumbua hizi siri zake. Kunazo siri, na siri lazima ufanye uchunguzi ili Mungu, aidha Mungu akufungulie hiyo siri, ama wewe mwenyewe sijui. Ni wacha tu niseme Mungu akufungulie hiyo siri, hakuna mtu mwingine. Kwa mfano mimi kuna siku moja nimeenda, wacha tu nitoe hapa ushuhuda. Nikaenda kwa mtu mmoja nimuombee, akaniambia unaona utajiri wote ambao niko nao hapa ni Mungu amenibariki. Nikasema sawa. Mimi nilipoenda kulala, na mimi naamini katika ndoto, sijui nyinyi. Sijui kama nyinyi mnaamini katika ndoto. Ngoja kwanza. Wakati mimi nimelala, nikaona huyo mtu ameletwa kwenye ndoto, nikaona amewekwa hapa. Alafu nikaona mzee Kobe amewekwa hapa. Nikasikia sauti imenenea katikati ya yeye na mzee Kobe, ikaniambia kijana huyu, kijana huyu mzee alitoa utajiri wake kwa huyu mzee Kobe. Na unajua nilipoendelea kuombea huyo mtu, alikuja kuniambia baadaye ya kwamba utajiri unaona niko nao hapa, si kupata kwa njia ambayo ni ya haki, nitumia nguvu za uchawi na uganga. Kwa hiyo kuna siri zingine isipokuwa Mungu akufunulie, na ndio unaona mnasumbuka. Ujue hii siri ya utauwa hii sio mchezo baba. Na mimi nashukuru Mungu naijua, na wewe pia ujue ambao unatazama kwa jina la Yesu. Hebu tuendelee hapo.
Leo
Ngoja kwanza, ngoja tulia. Tuendelee.
Leo imekuwa moto.
Hapana, imekuwa moto, imekuwa sawa tu.
na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo
Madaraka ya siri hiyo, na ndio nasikia mnamuita Muhammad sallallahu, mnamuita aje mtukufu wa daraja.
ambayo
Ndio.
kabisa.
Mnamuita mtukufu wa daraja. Kwa sababu sasa mnajaribu kuchunguza, mnajaribu kuweka hii jina, lakini mtukufu wa daraja, sasa hata Yesu sio mtukufu wa daraja, ni mwana wa Mungu na ni Mungu kwa jina la Yesu. Tuendelee hapo. Tuendelee hapo. Tuendelee hapo. Tuendelee.
Askofu,
Ngoja kwanza, tulia, tulia mwenyekiti.
Nataka akajua.
Ninaona unaegemea upande mwingine. Tuendelee.
siegemei, Huyu nilimwambia haya yanyolewe.
Tuendelee. Tuendelee. Haya.
Ambayo tangu zamani zote
Tangu zamani zote, na mkumbuka tunaongea kuhusu mauaji Kenya, eh? Hata kama tumeingia hapa kwa Yesu tunasema watu waache kuuana Kenya kwa jina la Yesu. Tuendelee.
iliyostirika katika Mungu
Iliyostirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote,
aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi
ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi julikana na ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
ijulikane na ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho
Ndivyo.
Askofu, kwa kweli
Ya. Wewe usiulize, ule ndio anauliza.
Amehubiri sana.
nimekufanyia haki.
Lazima mwenyekiti, umeenda sana kwanza.
Nimekufanyia haki na nimekuachia muda mrefu sana. Isipokuwa huyu bado naona kuna kitu.
Shida yako ni kidogo sana.
Lakini umejibu vizuri. Umejibu vizuri ukakubalia na Qur'ani kwamba wama kataluhu wama salabuhu, kwamba hawakumuua hawakumsulubu.
Hawakumsulubisha Yesu, hakuuliwa na mtu.
Yesu hajauliwa na mtu.
Yeye mwenyewe ndio alitoa nafsi yake, nimekuonyesha.
Sasa
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuua Yesu.
Hakuna mtu ana uwezo wa kumuua Mungu.
Sasa mambo ya siri, lakini katika Amosi 3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii
Hakuna.
Yes.
siri yake. Hii mambo ya siri utaua kidogo, mimi nimechanganyikiwa. Unasemaje tukimalizia malizia?
Mimi kidogo nimemsikiza Bwana Bishop, swali langu lilikuwa kidogo sana, ndio hivyo, lazima ametoa paka ushuhuda kwa swali dogo sana, imembidi alete paka ushuhuda, na swali nilikuwa nimeuliza ni wakati ni wangu,
Hata nyinyi pia mnaleta ushuhuda.
Yeah.
Asante.
nilikuwa nimeuliza tu waliomuua Yesu wakamwaga damu ya Yesu walifanya vizuri ama walikosea? Na kama walifanya vizuri ama walikosea, wataenda peponi ama wataenda motoni? Bishop akanijibu vizuri, kumbe hakuna watu waliomuua Yesu.
Yeye mwenyewe ndio alijitoa nafsi yake. Kwa sababu hawezi kuwa Mungu.
Nikashukuru kujua kwamba, tulia Bwana Bishop, nikashukuru kwamba kumbe Qur'ani iliposema hawakumuua hawakumsulubu, Bishop leo amedhihirisha maneno ya kweli ya Qur'ani. Yesu hakuuliwa wala hakusulubu, ila akaibua jambo jipya akasema kwamba alijiua. Kwa hivyo ndugu watazamaji ambao mnafuatilia kikao hiki cha Twahidi Islamic Preachers, leo Bishop amewaletea mafundisho mapya. Mjue kwamba Yesu, Jesus commit suicide, alijiua mwenyewe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kufikia hapo mimi sina mengi ya kusema bwana mwenyekiti, nimeelimika na kujua kwamba Yesu wa Bishop kajiua na alicommit suicide, na hiyo ni siri ambayo ni ya utaua, ambayo ni kuu, ambayo leo tunafurahi kwamba Bishop mwenyewe ameonyeshwa mpaka katika ndoto, amefunuliwa siri hiyo, anajua, amejua siri kwamba Yesu kajiua.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuko pamoja?
kabisa.
Na kufikia hapo tunasema kwamba tuepukane na mambo ya kumwaga damu za watu, na tunavyojua ni kwamba damu, wanaomwaga damu za binadamu na kuua watu na kumnyofoa sehemu za siri, matiti ya wanawake, wengi ni waabuduaji, wengi ni waabuduaji
Na hizo vitu zingine zinapelekewa waganga, na nataka tuongee mambo ya uchawi na uganga hapa siku nyingine.
Sawa sawa.
wa mashetani, ni watu wanafanya ibada za mapepo.
Ya.
Na hivi karibuni tutaweka mada ya majini na uchawi na uganga,
Na uchawi na uganga umekubalishwa kwenye Koran na kwa Biblia umekubalishwa, ndio tujue ukweli.
hiyo tutaweka sawa sawa. Hiyo ni mada nzuri sana, tutaweza kuiangalia. Kwa hivyo mimi sina mengi, sitohubiri sana, sitatoa vidole sana, ila nashukuru na napenda sana Mkristo uzidi kufuatilia Bishop na uzidi namba yake ameitaja kwa nini, uzidi kumfuata ili azidi kukueleza vile Yesu aliyejiua. Wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaenda barabara vizuri. Kabla sijahitimisha kama mwenyekiti, Bishop, nakupa nusu dakika. Nusu dakika.
Asiongee sana.
Usonge nusu dakika maana muda leo tumezidisha. Naomba uweze kutoa kauli yako ya mwisho.
Basi kile ambacho ningesema ya kwamba Yesu hakucommit suicide. Yesu alimwaga damu yake ili akuokoe wewe ambao hujaokoka, Muislamu na Mkristo, uweze kutulia vizuri ndani ya Yesu. Kwa hivyo mimi pia nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi nzuri ambayo alikuwa amenikabidhi tuwe pamoja na ndugu zangu Waislamu, na ninajua kabisa tumeweza kuwaonya mambo ya uuaji. Tumegundua siku ya leo Koran pia imekataza mambo ya uuaji na pia Biblia imekataza hayo mambo. Kwa hivyo hiyo roho ya kuua ya mauaji Kenya tumeikemea kwa jina la Yesu. Na kama vile nimesema, nyinyi serikali tusaidieni sisi wahubiri ili tuweze kutoka nje na nguvu baada ya COVID-19 kuondoka, coronavirus, ili tuende tukaonya watu, tuwaambia kwamba kuua ni vibaya, na tukifanya maombi kama tumeshikana sisi sote, na ndio hiyo roho itaondoka kwenye hili taifa na watu wataweza kubarikiwa. Kwa hivyo Mungu awabariki, muwe na wakati mzuri kwa jina la Yesu. Jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries, na nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Nipigie hiyo simu, uniulize swali lolote, tutaweza kusaidiana na tuweze kujua ukweli. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Hey, hallelujah.
Amen. Haleluya inamaanisha jina la Bwana libarikiwe.
Mwenyezi Mungu sio Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe.
Hallelujah. Eloi, Eloi, Eloi yaitwa na Yesu. Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu. Eloi, El Shaddai, Eloi.
Siri ya utauwa inasumbua pale.
Mwenyekiti, sauti ya mwenyekiti. Unajua mwenyekiti ana sauti ndogo. Yaani msikilizaji, nasema Yesu anasema katika 8:40 Yohana, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu kuniua. Anasema Yesu hajauawa.
Siri ya utauwa ni kuu.
Kumbe Yesu anaweza akauawa.
Siri ya utauwa ni kuu.
Mtu niliyesikia kweli kutoka kwa Mungu.
Siri ya utauwa.
Kwa hivyo mimi ni mwenyekiti, na kufikia hapo mada imekwisha.
Amen.
Yesu hajauawa, Bishop amekubali.
Yesu ameshakufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako.
Na kama amekufa, wale waliomuua bado hatujapata jawabu, walikwenda peponi au motoni.
Siri ya utauwa ni kuu.
Siri, siri, siri.
Siri ya utauwa ni kuu.
Ungana nasi katika kipindi kijacho. Hii mambo ya siri lazima atakuja kuiweka wazi inshallah.
Amina, amina. Yeah.
Kufikia hapo, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kakuo. Sijui kutoka wapi?
Wewe umetoka Murang'a.
Mimi natoka Nyeri, lakini vile vile
Yaani kwenu ni sawa sawa na kwetu, tumetoka area moja.
ndo manake.
Lakini mimi nimetoka Murang'a.
Ndo manake.
Murang'a Kigumo.
Kwa hivyo kufikia hapo, huyu mzee wa Murang'a, yani hapa tuko watu wa Central Province na tunawakilisha Uislamu nafika mpaka mashinani. Vile vile unaweza ukaendelea kusubscribe hapo kwenye channel ya Tauhid Islamic Preachers.